Ukizungumzia Nungwi Zanzibar ilitokea tatizo kubwa, lakini tulimuokoa Konde tukatoka naye, lakini vile vile nilirudi kumuokoa manager na singeweza kumwacha, ingawa msanii wangu nishamtoa na nishamwambia bwana hili ni tatizo, lakini yeye akawa mbishi. Ya, lakini nitakayemchukia labda atakayeongea tofauti na bosi wangu. Maana mtu atakayeongea tofauti na bosi wangu namuona kama ni mnafiki, ni sio mkweli. Tulikuwa wote kwenye camp, lakini bahati mbaya mkuelewana vizuri, basi zungumza vitu vizuri, hamna mtu atakayefanya mabaya tu. Kwa hiyo wakati mwingine mtu akiongea mambo ya uongo naumia sana, da jamaa kaongea uongo, lakini kwa sababu ya nchi yetu ya amani na upendo na sisi tunamuogopa Allah, kwa hiyo hatuwezi kufanya chochote tofauti. Zaidi zaidi unaweza kumface kumwambia bwana unakosea, maisha yako hivyo. Kwa hiyo Anjella na watu hatuwezi kumind, tunamwambia tu tajiri kwamba stamilia ndo dunia na sisi wenyewe tunaenda, lakini yote kwa yote wazungumze, baki amani, baki kwa amani. Tukisema tuvunje amani itakuwa sio swala. Mtu atakaye kuchokonyoa wewe ndio utakuwa ametuchokonyoa sisi. Kwanza sisi tufe, wao ndo wewe ndo ubaki. Kwa hiyo relax, maneno ya muhimu mtu. Hivyo tu.
Mudi Mnyama. Mambo vipi mzee?
Bwana, mambo mazuri, tunamshukuru Allah.
Wema?
Kheri kabisa.
Kama kawaida anasema Mudi Mnyama akiwa kazini bwana yupo kazini kweli kweli. Wewe unachukuliaje hizi comment za namna hii? Maana uso wa mbuzi nini alafu kiangani siku ya furaha leo.
Yeah, kama mlinzi au kama professional bodyguard lazima uwe serious. Sio kila mtu anakuchekea na jambo lake. Kwa hiyo unacheka kidogo, unatabasamu kidogo, unanuna mara nyingi ili kazi ionekane, kwa sababu tuko kwenye ubora wa kazi.
Naam, Harmonize ni moja kati ya show kubwa ambayo wengi wanatarajia mambo makubwa sana. Wewe kama kiongozi mkuu wa ulinzi tuseme kwa hapa na kama body kabisa wa Harmonize, unahakikishia vipi watu ulinzi na maandalizi yalikuwaje kwa ujumla?
Yeah, maandalizi yako mazuri, maandalizi tumejipanga vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Nafikiri watu wa Masaki ni wakati wao wa kula pipi sasa, kwa sababu ya mara kwa mara naandaa show sehemu mbalimbali kwa kuwashukuru wale wanetu walikuwa wanatusupport wa hali ya chini. Unaona bwana, sehemu kadhaa kadhaa, lakini kwa kipindi hichi tukasema tufunge mwaka na watu wa Masaki, ni wakati wao nao kula pipi, kwa sababu wanaweza kusema ngoja tukae element tunywe kidogo, tutaenda kwa Konde Boy, lakini akipiga shoti mbili tatu anajikuta tayari shughuli imesha pale pale. Sasa tumewafuata, ni wakati wao. Tunashukuru mambo yanaenda vizuri ndani, VIP kule zimeenda safi na bado mambo yanaenda fresh na watu wanakata tiketi kama unavyoona. Kwa hiyo ulinzi kama ulinzi, mimi ni mlinzi wa msanii, lakini nina uwezo wa kumiliki event mbalimbali. Kwa kumuonesha ile hata Konde kufahamu, muda mrefu niko naye, lakini yeye akawa anachukulia kwamba huyu ni professional tu, kwamba niko naye hapa na pale kwa kuzuia watu, kwa kuniprotect mimi. Kumbe mimi nina uwezo wa kulinda zaidi ya watu 100. Unaona eh? Kutokana na uwezo niliokuwa nao. Kwa hiyo swala lilotokea mpaka sasa hivi niko hapa, niko na nyinyi na naendelea na kazi toka saa 10 niko hapa. Baada ya lile show la Afro East, baadhi ya maaskari wale walikuwa wamegoma JKT Suma kutokana na mambo yao, kwa sababu show ilikuwa siku tatu au mara mbili kama unakumbuka. Kwa hiyo walipiga afu baadaye wakaona mazingira yako sawa, wakaleta mgomo. Kwa hiyo waleta mgomo muda mbaya, kitendo ambacho ilikuwa ni hatari. Tayari ilishafika saa 5 na wamegoma na watu ndio wanaingia, unaona bwana. Kwa hiyo alichokifanya akaniambia, Maudi, tunafanyaje? Nikamwambia mwanangu, mimi nilikwambia muda tu kwamba naweza kafanya hili swala, lakini ukasema kwamba tulia na mimi bwana, hivi na hivi. Nikamwambia sasa sikiliza, kwa vile wasanii wote wapo hapa na kila msanii shampa bodyguard wake, wewe una body 15 na kuachia wawili tu, wacha mimi swala nishughulikie ndani ya masaa mawili nitakuwa nimelimaliza. Kwa hiyo nikachukua bodi wa Anjella watatu, alikuwa na Anjella, alikuwa na mabodi watatu, nikachukua wawili, Kancha alikuwa na bodi watano, nikachukua watatu, nikachukua kina Kili mabodi wao, nikaungana na bodi wa kwangu mimi, tukawa kama 20 na. Kwa hiyo tukalipiga ile swala fast mchaka mchaka, yani ile baba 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 baba, yani kulikuwa na watoto tukutu, tukawa tumeonyesha dakika 0 na mambo akawa yamekaa sawa na show ikaendelea. Bwana Mudi, wewe endelea tu. Nimekubali. Kwa hiyo jembe kila kipita nakuta kumekaa clear. Bwana Mudi toa andishi kama mliona. Hata nyinyi tulikuwa tunawasukuma kwamba oya sogea, hatuelewi chochote sha. Ehe, kwamba nyinyi waandishi nani hivi msimame hapa. Au nyinyi watu wasanii wenyewe tulikuwa tunatuliza, jamani sikizeni, msichukie show. Kaeni sehemu fulani, acheni ushobo. Kaeni hivi na tulinyoosha. Kwa hiyo mwisho wa siku jamaa akasema bwana kweli kazi unaweza mwanangu mnyama. Event kubwa ndakuwa nakuchukua. Kwa hiyo hata hii akanikabidhi bwana tu ndakupa ambulance na ndakupa defender kadhaa. Lakini kama kuna lolote wewe fanya kazi, hakuna shirikisho wala hakuna sungusungu wala hakuna JKT Suma, nyinyi ndo miamba. Kwa hiyo toka muda wote tushapanga, na kama unavyoona vitu vyote vinaenda clear. Gate ya kwanza mpaka ya pili mpaka ya tatu mpaka VIP uweze kupita kirahisi. Huyo wa kwanza mlinzi, afu huyo anamlinda mwenzie, afu huyo anamlinda mwenzie. Kwa hiyo ulinzi wa kutosha, hata kama unaacha simu unaenda chooni, ukirudi simu yako unaikuta. Kwa maana watu wamejipanga vizuri. Tuko vizuri, wenzetu wa Masaki, karibuni sana, ni wakati wenu.
Kama alivyozungumza ni kitu kikubwa sana bodi kuaminiwa kukabidhiwa ulinzi wa tukio zima. Siku unamwambia Harmonize kwamba na uwezo wa kufanya hii kazi hata kama hawa jamaa Wameamua kugoma. Alilipokeaje? Aliamini moja kwa moja na kiangalia yale kuchukulia kama ni body ambaye ni mlinzi wake binafsi?
Yeye kukataa moja kwa moja, lakini alihisi kwamba labda tutawanyanyasa watu wake, kwa sababu kama unavyoona issue iliyotokea Sumbawanga miaka ile, jamaa kutofolewa juu jicho. Ndio maana sisi tuliamaki na tukamind uwanja mzima, tukaanza kukimbiza kimbiza hapa ili kumtafuta alozingua. Kwa hiyo aliona kama jamaa ana panic kubwa, inaweza ikawa wakaribu wateja wetu, lakini alivyofikiria yeye majibu akaja kupata kwenye ya forest yake ya Tabata. Kwa hiyo akaona kwamba kweli mwanangu mnaweza kumudu event, ni kama sio hii, sisi tushapiga event nyingi. Na sio yeye tu, mpaka sasa hivi na uwezo wa kumiliki event nyingine. Kwa hiyo mtu kwamba anataka security professional, kwa sababu sisi swala hili tumelisomea na tunalifahamu vizuri. Kwa hiyo mtu kama anahitaji kwamba bwana nataka kweli mtu ambaye hana tamaa, kwa sababu kama bodi ukiwa mlinzi unavyofanya kazi kwa uaminifu, wewe kumpokea tu mteja mpaka kumpeleka VIP mpaka kumuonesha siti yake, tafsiri yake amekupenda. Akinywa tu kidogo anafurahi, anakutaka kukuona tena kwa yeye care ulomuonesha. Hauna haja kuhangaika na shilingi 200 au 300 au mpe mtu sijui nini, si riboni si ufanyeje ili aingie. Kwa hiyo unajikuta tu unapata fedha bodi kiprofessional. Hata watu wangu nawaelekeza kukea mkee mteja. Ndio maana hata leo nikisema niondoke, mshikaji anaanza kalia kwa sababu anajua namna gani ninavyomkea. Hata kama atakuwa na mapungufu ya kibinadamu anakuwa anajua kwamba da kweli hata mimi na mapungufu ya binadamu, iko hivyo. Kwa hiyo sisi tuna experience kubwa sana na uwezo aliotupa Allah, kwa sababu mimi hata ukiangalia ukoo wangu, babangu mwenyewe kazi hizi kazifanya sana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo viko kwenye damu moja kwa moja, kwamba hata kama naenda jeshi naweza nikakaa sehemu nzuri tu, kwa sababu vitu hivi vipo kwenye damu. Kwa hiyo nazungumza kwamba kuna mtu mwenye event kubwa hataki akinicheki shughuli yake inafanyika fresh na hataweza kuamini. Hilo tu.
Kabla sijarudi hapo, nitarudi kwenye swali hilo unitofautishie kidogo mlinzi ambaye anaweza akasimamia kundi kubwa la watu pamoja na mlinzi ambaye anakuwa na mtu wake mmoja kama bodi. Kabla sijarudi kwenye hilo swali, watu wanasema ni vigumu sana kudeal na Harmonize. Wewe kama wewe, Harmonize ni mtu wa namna gani kwako?
Hana ubaya, ni wakati mwingine ana uzuri na yani yuko sawa, kwa sababu hamna binadamu aliyokuwa amenyoka moja kwa moja. Na uzuri kwamba yule ni bosi. Bosi kama bosi lazima kupangia masharti yake ya kazi, bwana mimi nataka hivi, nataka hivi, nataka hivi. Kwa hiyo kama wewe mfanya kazi utakuwa mudu, lakini sio kupanga wewe unachotaka wewe. Yeye akishakwambia nataka kitu fulani, basi ushajua anataka kitu fulani. Ukiona kinakufaa utafanya, ukiona kufai utaacha kazi au utafanya kazi nyingine. Kwa hiyo hamna ugumu wowote, ni pipi tu. Mchaka mchaka, wewe unaweka mamlaka yako kwamba mwanangu usije ukanishika kidevu kama unavyofanya nani huyu bwana anaongea ongea sana huyu. Unashika shika huyu nani kiongozi hapo. Mwijaku nini ashika shika mabodi kidevu nini, mimi usije ukanitengeneza mazingira hayo. Wakati tunacheka, wakati tunabadilika. So mimi ni askari, hata wewe same time unaweza kwangu kubadilika na uniogope kwamba huyu ni bodyguard wangu kashazungumza, hili ni hatari. Kwa sababu ukiweka tu mazoea bosi kupitiliza zaidi, huwezi kumuokoa kwenye sehemu ya hatari, atachukulia wewe nini wewe. Kwa hiyo ukishaona umebadilika, anaona yeye kweli mchizi kabadilika sasa hapa.
Kwa kuna mipaka ya bosi na wewe ya kwako.
Na kuna mipaka yako wewe. Kwa hiyo mnakuwa mnaenda sawa, bwana mwanangu hivi na hivi, wewe anaelewa unaelewa. Kwa hiyo mtakuwa mnaishi vizuri mpaka siku una staff anaona baridi, unakugewa na pension.
Kuna muda Harmonize anaonekana akivibe, mkicheza nini mziki, watu walichukulia poa kwamba jamaa anaishi maisha fulani ambayo wengine hawajawahi, mastaa wengine hawajawahi kuishi na mabodi wao au mawalinzi wao, kwamba kuna muda kweli tupo kazini, kuna muda tuna have fun. Vipi, mziki pia ni sehemu ya burudani yako?
Ukizungumza mziki hata kama ulikuwa uitaki au upendi, lakini kwa sababu uko kwenye industry ya mziki lazima utajikuta unapenda, kwa sababu midundo kila siku iko kichwani. Kwa hiyo unajikuta sometime na wewe ni binadamu na unatakiwa vile vile wakati mwingine ukate ngoma ili urefresh, kwa sababu moja ya kucheza ni moja ya zoezi. Ushaona? Kwa hiyo wakati mwingine unakata ngoma, wakati mwingine ndio hivyo.
Shemeji yetu bwana, ukiwa mlinzi wa Harmonize, jukumu la usalama wa shemeji lilikuwa juu yako pia?
Yaani kwa kifupi kwamba mtu wote anakuwa kwenye timu yetu, akishaona huyu tuko naye, basi vile vile niko naye. So tu shemeji na watu wengine wako tu chini yangu. Kwamba hili lishatokea tatizo, hata kama nishamsolve Konde kwanza. Lakini kama nirudi niangalie watu wengine. Hata ukizungumzia Nungwi Zanzibar ilitokea tatizo kubwa, lakini tulimuokoa Konde tukatoka naye, lakini vile vile nirudi kumuokoa manager na singeweza kumwacha ingawa msanii wangu nishamtoa na nishamwambia bwana hili ni tatizo, lakini yeye akawa mbishi. Lakini nilirudi kumchukua Mjerumani na kumtoa kwenye eneo gumu hivyo.
Wanasema ni vigumu sana kudili na wanawake tofauti na mwanaume bwana. Tuibie siri kidogo. Ugumu wa kudili na Kajala kwenye hali ya ulinzi ilikuwaje?
Kwa upande wangu mimi niko sawa tu. Kwa upande wangu mimi niko sawa.
Hili swali ambalo nisema nitalihifadhi mwanzo kwa sababu wewe ni professional, mtu ambaye umesomea na huenda ikawa elimu kwa watu wengine ambao unajua Sasa hizi watu wengi wanakutamani mwanangu, muda wote upo na Harmonize, mtu star, lakini pia unafanya kazi yako kwa ukamilifu zaidi. Mtu ambaye anatamani kuwa kama Mudi Mnyama hapa, tofauti iko wapi? Huyu ambaye ni mlinzi wa mtu binafsi, lakini na yule ambaye anapewa jukumu la kuhodhi ama kusimamia ulinzi na usalama wa tukio kubwa kama hili.
Hamna utofauti, yani unapokuwa mlinzi unaona askari kama askari, askari anaweza kusimamia watu 200 na kuendelea. Askari huyu ndio unaona katika maandamano yakitokea, kuna maandamano ya amani, unajua askari wawili, mmoja mbele mmoja nyuma, na watu kibao. Huo ni uwezo aliokuwa nao. Hata sisi pia, mimi pia na uwezo huo kwa mafunzo ambayo tuliofundishwa kusimamia watu wengi zaidi ya kila askari mmoja anasimamia watu kadhaa, kutokana sisi Tanzania tuko wengi, lakini jeshi la polisi wako wachache. Kwa hiyo ndio maana unajua askari mmoja watu kadhaa, askari mmoja watu 100 na. Unaona? Kwa hiyo ukiwa uweze hivi vitu vijue na vitu viweze, kwamba mimi naweza nikaa niko na kundi kubwa, lakini najua najipanga papo, mimi niko mbele, wanangu wako nyuma. Hata kama unaweza kuona event imetokea, lakini mimi sipo eneo lile, lakini nisha target vizuri kwamba hata kama kuna mtu wote aliyokuwa pembeni hajamaliza tukio lake kashakamatwa kutokana na jinsi tulivyojipanga. Kwa hiyo ni hivyo tu kwamba kusensi, unajua uko na msanii mmoja, je, una gari vipi? Je, utakuwa ufanyeje? Ni mbinu tu ndogo ndogo ambazo ni kubwa kwa upande wa jeshi la polisi.
Aliyeko nyumbani na ambaye hajabahatika labda kufika, wakiniambia nipe ramani ya ulinzi namna ambavyo nimeigawanya siku hii ya leo warehouse kwenye moja kati ya show kubwa kabisa la Harmonize, ukiwa in charge unaweza kumwaminisha vipi kwa haraka haraka, labda sehemu fulani umeweka bodi kadhaa, maana umeshaniambia unakuwaga na bodi mpaka 20, walinzi mpaka 30, ulivyowagawanya kwa hapa palivyo
Kwa Masaki ni sehemu ya kula pipi, ni sehemu ya kula bata, hamna production nyingi. Kwa hiyo nikizungumzia kwa upande wa nje, upande wa kwanza tu ukiingia, hata mtu ambaye unanisikiliza kwa sasa hivi najua mtairusha sasa hivi, mtairusha kesho.
hii sasa hivi.
Ndio hivyo utakuwa mrusha sasa hivi. Mkirusha sasa hivi upande wa mbele ukushajaa magari, lakini parking kuna Masai walikuwa wamezuia, nikamwambia jamani, wateja wakija ongeeni nao nyinyi. Bwana, hapa unapaki kiasi kadhaa, unachangia. Maana eneo kubwa sana liko kule, huku kumejaa jaa. Kwa nimewaelekeza bwana, mkija kwa sababu gari haiwezi kuingia ndani, ndio ingia gari ni moja tu ya Konde ambayo itaingia kwa pale. Kwa hapa mbele kuna gari ya tiketi, ukitokea tu mbele kuna gari ya tiketi. Hapo kuna mlinzi vile vile na kuna mambo mengine yanaendelea, siwezi kutaja nani yuko hapo kiusalama. Lakini ukija hapa utakuta dada mmoja yuko na skana na security mmoja, lakini na mtu wa tiketi kwa kukuamini kwenye kampuni kweli, sawa bwana. Lakini ukiingia tu hapo unakuta mtu anakuelekeza hapo kuna hall hapo sasa, kabla hujaingia ndani, kwa sababu hapo kuna ni eneo la nje. Kuna wadada wale wanakuambia tiketi yako ya milioni 10 utakuwa upite kulia, tiketi yako ya milioni ngapi utakuwa upite huku. Ukienda kule unakutana na wengine ambao wanajiridhisha, je, ni kweli milioni 10 inachanwa kipande cha ambacho hakina tiketi, kipande cha milioni 10 kinabaki na riboni yako unafungwa pale pale. Kwa hiyo unakuwa unaonesha, unaamba sasa milioni 10 unaenda hivi. Pale pale unafunguliwa mlango, ukienda kule unakuta bodi mwingine anajiridhisha, je, ni kweli milioni 10, anaangalia kuongesha wala kusumbui bosi wewe. Anaangalia ni kweli milioni 10 anakufungulia, unaingia. Kule juu kuna mlinzi mwingine amekaa pembeni kabisa. Kwa jambo lolote lilotokea, kama utakuwa umeshalewa, unaelewa upande huku hivyo hivyo na ndani hivyo hivyo. Kwa 50,000 kuna jamaa anaangalia huku 50 huku laki. Unapita kwenye laki na kuna milioni 2 pale pale kwenye laki. Pale tumetia bodi mbili. Zinaangalia wewe laki moja. Bwana hamna, mimi mwanangu naitwa mtu fulani. Mimi amba sikiliza babu wewe laki moja cheza pale. Huku wanacheza wakubwa. Kwa hiyo juu milioni 2, milioni 2 anza akacheza kwenye milioni 1. Lakini milioni 10 anza akacheza eneo lote. Anza akacheza chini, anza akacheza juu na ulinzi wa kutosha huko. Hivyo.
Asante sana Mudi Mnyama, nimgusie kidogo mdogo wako bwana. Unajua ukiwa familia unamisi Anjella.
Mwanamama ana shida, mwanamama ana shida. Hiyo ni pande za viongozi wenyewe. Mimi ni kiongozi kwenye upande wa ulinzi. Hiyo swala ambalo mimi napenda watu wote wakuja Konde Gang. Hamna mtu unamchukia. Lakini nitakayemchukia labda atakayeongea tofauti na bosi wangu. Maana mtu atakayeongea tofauti na bosi wangu namuona kama ni mnafiki, ni sio mkweli. Tulikuwa wote kwenye camp, lakini bahati mbaya mkuelewana vizuri, basi zungumza vitu vizuri. Hamna mtu atakayefanya mabaya tu. Kwa hiyo wakati mwingine mtu akiongea mambo ya uongo naumia sana, da jamaa kaongea uongo, lakini kwa sababu ya nchi yetu ya amani na upendo na sisi tunamuogopa Allah, kwa hiyo hatuwezi kufanya chochote tofauti. Zaidi zaidi unaweza kumface kumwambia bwana unakosea, maisha yako hivyo. Kwa hiyo Anjella na watu wote ni familia, wamechomoka, tumewamisi na tuko nao, lakini ndio hivyo kwamba hiyo ni nje ya uwezo wangu, ni viongozi wenyewe wamepanga.
Nimekuuliza swali hilo makusudi, alisema kuna kipindi mlisikia tetesi tetesi mkamuuliza oh tuliamshe design kama eti mlimind sana.
Tuwezi kumind, tunamwambia tutajiri kwamba stamilia ndo dunia tunaenda, lakini yote kwa yote wazungumze, baki amani, baki kwa amani. Tukisema tuvunje amani itakuwa sio swala mtu wewe ndio utakuwa umetuchokonywa sisi. Kwanza sisi tufe, wao ndio wewe ndio ubaki. Kwa hiyo relax, maneno ya muhimu mtu. Hivyo tu.
Mudi Mnyama, shukrani sana. Neno la mwisho kwa Harmonize leo hii unamwambia nini katika usiku huu na siku zake zote anazokuja mbele?
Neno la mwisho, mchizi yuko vizuri sana na mkubali bosi wangu, Mwenyezi Mungu kamrudisha kwenye upande wa mawe watu wabaya. Kwa hiyo sasa hivi anapiga mawe, yuko vizuri na kile anachomuelekeza anazingatia na anakimbiza mchaka mchaka. Afya ndo kila kitu. Tufanye yote lakini tumuombe Allah atupe afya. Afya inapatikana sana kwenye mazoezi. Mimi licha nafanya kazi hizi lakini pia nafanya movie, lakini pia ni mtu mzuri sana kwenye mazoezi. Diet ya chakula na mtu wa mawe, kwa sababu na miaka mingi ni dogo janja, lakini katika udogo wangu nimekulia kwenye mazoezi mpaka muda huu. Kwa hiyo nishavuruga sana mazoezi, niko stable. Kwa hiyo namshukuru bosi wangu kurudi kwenye mazoezi. Na kitu atachokifanya hapa ni balaa kama alivyofanya Kenya, alivyofanya Zanzibar. Ni mwepesi kama karatasi, unaburudika. Karibu sana.
Na ni kazi yako.
Ni kazi yangu baba vile.
Shukrani sana Mudi Mnyama. Huyo ni Mudi Mnyama ambaye ni kiongozi wa walinzi wa Harmonize. Maswali mengi ambayo utakuwa nayo basi tuachie hapo chini kwenye